Shukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini pamoja na wanapangani. Lakini kubwa, nyinyi waandishi wa habari mmekuwa msaada mkubwa sana kwa kufichua maovu na hata pia kuonyesha namna gani tunaweza tukawasaidia Watanzania. Kubwa ambacho nachotaka kuambia wataalamu wetu wa Wizara ya Maji, moja, sisi ni Wizara ya Maji, si Wizara ya Ukame. Jukumu letu ni kutafsiri falsafa ya Wizara ya Maji, kwa maana kipimo chetu ni maji bombani. Na Wizara ya Maji imeajiri wataalamu, haijaajiri vibaka. Serikali inatoa fedha kwa maana imeajiri wataalamu kuwasaidia Watanzania, kwa maana ya kutumia taaluma zao, weledi wao kuwasaidia Watanzania waweze kupata huduma ya maji. Yoyote ambaye anadhani amekuja kwenye Wizara ya Maji kwa ajili ya kuiba fedha za serikali, kwa maana ya miradi ambayo vijijini watu wakapate maji, afanye udanganyifu akajenge majumba ya kifahari au magari ya kifahari, wananchi wateseke, atakwama. Sisi kama viongozi wa wizara tumejipanga na hatutokuwa kikwazo, na uzuri wizara anaifahamu vizuri sana, kwa sababu anayelala na mgonjwa ndo anayejua mihemo ya mgonjwa. Kwa kikubwa ni waombe sana waandishi wa habari, mtupe mshikamano, sehemu penye maovu msifiche, tuelezeni ili tuweze kuchukua hatua. Asanteni sana.